Anaweza kaposti siku yoyote, lakini ndo anataka awarukie wenzake. Hapana, sifanyagi hivyo, naendaga step by step. Yule niloanza naye natengeneza za kwake na mwingine mwingine mpaka namfikia yule ambaye alikuwa ni wa mwisho, ya vitu kama hivyo. Sasa na kukawia kwa picha inategemea.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mtazamaji wetu wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo hapa nimetembelea maeneo fulani hapa na mtu wangu maarufu sana ambaye namkubali kazi zake sana ni photography. Ila pia tungependa kwanza tumtambue kwa majina. Kaka, mambo vipi?
Safi bro, sijui.
Niko poa. Harakati vipi?
Tunamshukuru Mungu tuko poa.
Vipi, ningependa watu wakufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa MZ, ndio jina ninalojulikana nalo hilo. Yeah.
Jina maarufu.
Yeah.
Na kupitia MZ watu wanavyokuona, watu wanatakiwa wakikuona wanatakiwa wajue angalau, maana najua wewe ni MZ na watu wanatakiwa wajue kupitia jina hilo lilianzaje jina lako mpaka hata vile kazi yako pia.
Nakumbuka hili jina nilijipea nipo nasoma darasa la pili Lycée de la Paix, tulikuwa tunaita deuxième CO, sijui sasa hivi wanaita WTM I think. Yeah. Kipindi hicho ishakuwa zamani kidogo kwa sababu yeah, nijipaga hilo jina ni tuseme nilifupishaga tu jina langu kwa sababu jina langu ni Mzaliwa, ndio jina la ukweli. Kwa hiyo nikachukuaga zile herufi mbili tu nikajitaga hivyo. Sasa ndo ikazoelekaga kuanzia hapo shuleni mpaka nikaanza kazi, watu wakajuaga juaga tu hiyo MZ. Yeah.
Ya, na vipi kazi yako, umesema kwamba wewe ni photography. Na vipi kazi yako hiyo ulianza kwa muda gani na ilikuwaje mpaka sasa hivi umekuwa mtu maarufu sana kuhusu kazi yako? Ilianzaje, ilikuweje mpaka ukafikia kwenye hicho kiwango?
Nakumbuka nilianzaga kitambo sana. Yaani kwanza hata ma photographer wa siku hizi wengi, yaani tuseme wote kwanza, wote walikuwa ni wateja wangu kwa sababu mimi nilianzaga kazi kitambo sana. Sasa hivi nakaribia, yani ikifika mwezi wa tatu mwaka huu naeneza miaka kama 6 hivi napiga picha.
Yeah.
Nilianzaga kitambo sana, afu hustle za kutosha, so unajua tena kipindi hicho mambo yalikuwa hajakaa nini fresh ya. Kwa hiyo tuliteseka sana mpaka tukaja kuwa hivi. Yeah, I think ni
Na vipi elimu yako, huo ujuzi uliupata kupitia nani? Labda sijui ungeambia watu nini kuhusu ujuzi wako kuhusu picha?
Cha kwanza kilichonisaidiaga ilikuwaga ni kujituma. So unajua kitu ukiwa umekipenda afu unakuwa unajituma sana. Kwa hiyo na nakumbuka nilivyoanzaga au tuseme kwa kujua kwangu nilikuwa natumia tutorials hizi za YouTube nini, naingia mtandaoni nauliza how to edit picture hivyo yani, analetea videos na naangalia ya vitu kama hivyo, na ndo nilianzaga kujifunza jifunza tu kupitia YouTube nini. So unajua experience inakuwa kutokana na muda. Kwa hiyo hivyo yani mpaka nikazoeaga ni kila kitu kama unavyoona.
Na vipi kuhusu, nafikiri umeniambia kwamba ulianza kazi yako kwa changamoto kubwa sana kupitia vifaa nini, na sijui unaweza ukatuambia ilikuweje mpaka ukafikia kupata vifaa, ni kupitia kazi yako au ilikuwaje?
Na kama nilivyokuambia kwenye yani tulianza sana. Nakumbuka kamera yangu ya kwanza mimi kugusaga, afu ilikuwa sio ya kwangu, ilikuwa tu ni ya mtu alikuwaga nayo ndani nini fresh. Kaniambia bana, hivi unapenda hii kazi na unaona unajituma na kamera. Kamera hiyo ilikuwa inatumia betri hizi nani, betri za kununua, yani ikiisha unanunua nyingine ikiisha. Sasa unakuta kwa siku unanunua betri mara tano au mara sita. Yani ukinunua tu betri nani mara ya kwanza ukishika picha kama tatu umeme unaisha. Kwa hiyo nikajiongezaga. Nakumbuka kipindi kile niliunganishaga hadi na betri ya simu kwenye ile kamera, yani nikiweka zile betri nachukua na ya simu naunganisha na waya nini fresh napiga picha. Kwa hiyo toka hapo nikapataga nyingine. Nakumbuka ni nani alikuwa ni kama alikuwa ni yani tuseme ishakuwa kitambo, vingine hata nasahau kwa sababu si unajua ya. Lakini Nikakujaga kufanya kazi na kamera nyingine ya jamaa fulani hivi ashindaga Marekani. Yeah. Ilikuwa tu ni ya kuazima na yani ilikuwa kama mfanyakazi wake, nafanya kazi, hela utakayopata tunagawana hivyo. Kwa ni watu yani tuseme ni kamera nyingi ambazo niliazimaga, nikitoka kwao naenda kwao, nikitoka kwao naenda kwao. So unajua hivyo mpaka ikafikaga kipindi kuna majamaa fulani TV fulani hivi nilikuwa nafanyia kazi, wakakujaga kuninyang'anya kamera eti sijui napata hela nyingi, siwapi hela za kutosha, kwa hiyo ikakuwaga hivyo. Maza akajisikiaga vibaya kuona ile nishajituma sana, watu wanaona kazi inaenda vizuri, akaninunuliaga kamera yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni yeye, akaninunuliaga, nikafanyaga kazi, nikaeneza hela za kutosha, nikanunuaga ya kwangu, na ndio hivi ninayo mpaka sasa, unajua. Yeah, ndio hivyo yani. Tuseme kamera zote ni zimepatikana kwa uwezo wa tuseme hapa hapa nyumbani, sio eti labda nikamtegemea mtu yuko Marekani nikamuulize bana unaweza ukanitumia kamera na akanitumia, hapana. Yani tuseme ni nguvu za hapa nyumbani ya vitu kama hivyo.
Ya, okay, nafikiri tumekusikia hapo, lakini pia ningependa kujua vipi hivi kwa siku kabisa waga unapiga picha kama watu wangapi, lakini pia tungependa kufahamu bei zako za picha zikoje, na kwa siku kabisa, siku nzima unaweza ukapiga picha kama watu wangapi yani?
Inategemea na siku ilivyo, kwa sababu inakuwaga ni mipango ya Mungu. Unajua uteja ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo inategemea yani kama nilivyosema. Kwa siku inaweza ukashika watu picha watu hata 10 na ngapi hivyo yani, yote inategemea kama nilivyokuambia.
Ya, nafikiri hapa tupo ofisini kwako, lakini pia tungependa kujua vipi hivi picha uwaga unapigia picha hapa au hata mtu akikuhitaji kwake waga unaenda kufanya kazi?
Picha napigaga hapa na mtu akinihitaji pia naendaga hivyo yani, si unajua tena. Kwa hiyo ni kutaka kwa mtu akisema bana mimi nataka za background nini, na naweka kitambaa na napiga hiyo picha tengeneza. Akisema bana mimi nataka hizi za nje, na tunatafuta location nzuri naenda kupiga na kuja kutengeneza hivyo yani.
Ya, okay, nafikiri watu wanakusikia, lakini pia baada ya kipindi hapa ningeomba tu ukatoe namba zako pia kwa sababu ya wale watu ambao wanaweza kukuhitaji kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia tungependa kufahamu vipi kazi hii, vipi changamoto zake ni zipi kuhusu kazi yako, changamoto zake ni zipi?
Changamoto hazikosagi kwenye kazi, lakini sio nyingi kivile, lakini ambayo naweza nikasema kwa kipindi hichi unakuta si unajua mvua mvua zinanyesha nini, ukawa umeahidiana na mtu bwana tutashika picha, mvua ikanyesha, huenda kama ni hizi za nani za nje, mvua ikanyesha tukasema hivyo nani imeharibika kwa yani tuseme labda ikanyesha kwa muda wa kutosha, tuna cancel hivyo, tunapiga kesho yake hivyo yani, ndio tuseme changamoto tu hizo, lakini mengine tu yako fresh.
Ya, na hivi mfano ukishika mtu picha yake leo anaweza akaipata siku gani? Na maana napoongelea changamoto, huenda unaweza ukamshika mtu picha hapa akakwambia hizi picha mimi nazihitaji, yani kishindo iwe leo tu, yani kesho naweza nazihitaji sana, alafu pia kesho nafikia hizo picha unakuwa hujazirekebisha, na huyo mteja anafika hapa anaongea mengi sijui nini na wateja wapo hivi. Hivi kweli waga haitokei au haijawahi kutokea?
Hiyo inatokeaga, lakini kama ni mtu ameniambia bana nataka unishike picha afu nipate kesho, inategemea na picha yenyewe. Mfano kama picha ya birthday, mfano alichelewa bana, nakuomba ndugu yangu nifanyie hivyo kwa sababu nataka ni post hapo, naweza nika nani, lakini amekuta tu ni yani tuseme ni anaweza kaposti siku yoyote, lakini ndo anataka awarukie wenzake. Hapana, sifanyagi hivyo, naendaga step by step. Yule niloanza naye natengeneza za kwake na mwingine mwingine mpaka namfikia yule ambaye alikuwa ni wa mwisho ya vitu kama hivyo. Sasa na kukawia kwa picha inategemea na picha zilizotangulia, maana unajua ukashikwa picha labda huenda kuna watu walishikwa picha 50, mtu mmoja alishikwa picha 50. Kwa hiyo anatakiwa kwanza nimalize zile afu ndo nichukue za kwako. Kwa kama zikichukua muda unakuta hata siku 2 au 3, ikichelewa sana na wewe unapata ya kwako hivyo.
Ya, na vipi kazi yako hapa na nimekukuta uko peke yako kwenye ofisi yako, na Watu wangependa kujua vipi kazi yako unaitumika mwenyewe au una mwanafunzi ambaye unafanya naye kazi au vipi?
Kwa sasa niko mimi mwenyewe napiga kazi mwenyewe kwa sababu nakumbuka nilikuwa na mwanafunzi. Sasa watu walikuwa mkubali kivile, yani nikimwambia bana nenda kashike picha watu wanamrudisha. Tunataka wewe, unakuta labda mimi nimebaki hapa natengeneza picha kwa jamaa kakataga tamaa, si unajua tena. Vitu kama hiyo.
Na sasa na vipi ikitokea umepata changamoto ya familia au unaumwa, lakini pia wateja na wenyewe wanahitaji kufanyiwa kazi, unaweza kawaambia nini au unaweza kawasaidiaje? Kwa sababu huenda wanakubali kazi yako na ndio maana wamekuja kwako, lakini pia na wewe umekutwa uko na changamoto nyingi sana, unaweza kuwasaidiaje?
Kuna baadhi ya changamoto yanatakiwa kukubaliana nazo tu, si unajua. Mfano kama ni ugonjwa, niambie bana mimi naumwa, watanielewa kama wanakubali nini fresh, tunaweza tukapiga hata siku nyingine ikiwa na uafadhali hivyo, yani ndio ninavyofanya. Siwezi nikalazimisha, si unajua. Yeah.
Sasa hapa mimi ndugu yangu, mimi kazi yako mimi naikubali sana. Kwanza kwa upande wangu mwenyewe kazi yako naikubali sana sana sana, lakini pia hata mimi ndugu yangu nilikuwa natamani kujua hii kazi vipi kweli unaweza ukanipokea na mimi niwe miongoni mwa wanafunzi wako na mimi nikaanza kujua, maana wanasema vijana ndo taifa ya kesho au ndo nguvu ya kesho. Vipi kuhusu upande wako wewe kunipokea mimi kama mimi ambaye naweza ninahitaji kujua hii kazi, na unaweza ukanisaidiaje?
Yani hapo labda sidhani kwa sasa, kwa sababu unajua siku hizi kazi zinakuwa ni za kutosha. Sasa ule muda wa kukuambia chini niwe na kufundisha, si unajua wateja wanalalamika sana, unakuta una picha za kutosha, unakuwa uko busy kumfundisha mtu, anakuja anakuta picha bado hazijatengenezwa. Kwa hiyo inakuwa ni malalamiko ya kutosha. Ndio maana mambo hajakaa sawa kwa kufundishana. Huenda tu Mungu akibless, maana bado tupo, si unajua.
Okay, mimi nafikiri nimekusikia na nafikiri humu kambini kuna wapigaji wa picha wengi, na vipi upande wako wewe kabisa unaamini kuna ambaye anakuzidi kabisa kiwango cha kushika picha na kuweka picha kuwa sawa?
Sidhani kwa sababu kinachosababisha mimi niseme sidhani kumbe kwa sababu unajua nina experience ya kutosha. Kwa mimi nina miaka ya kutosha kwenye kazi. Kwa sioni.
Ya, nafikiri hapa ndugu yangu umeshatoa namba zako za simu kama jinsi ulivyotoa pia address. Ila pia tungependa kujua vipi bei zako za kazi yako na unafanyia picha kwa bei gani, labda watu wakusikie na ili waje uwafanyie kazi.
Kawaida picha moja inakuwaga ni buku tu na ndo tunavyofanyaga. Maana zamani ndo tulikuwa tunaikaga picha 300-500 za bila kuosha. Sasa hivi kila picha inatakiwa tu ni ioshwe kwa sababu picha ni kuosha, si unajua. Kwa hivyo inakuwaga ni picha moja buku kabisa, ndo bei halali. Yeah.
Okay. Nafikiri ndugu mtazamaji wa Abedi TV umemsikia hapo picha zake na bei zake pia amesema ni buku. Ningekuomba tu karibu sana, usikae mbali naye, karibu yuko hapa utamkuta kufanyia maunyama sana, na namba zake za picha pia, ili watu kama unahitaji huduma akupe address pia ya jaribu kutoa namba yako na address yako.
Mi namba yangu ni kama 0752338245 na nyumbani ni maeneo ya karibu na Kariakoo tu hapa nini. Na ukifika tu maeneo ya hapo ukiuliza kwa MZ kila mtu atakuonyesha vitu kama hivyo.
Ya ndugu mtazamaji wetu wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, ulikuwa na mtazamaji na mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Blaza Sadma hapo Maisha. Ila pia nitakachokukumbusha tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike channel yetu pia, na usisahau kuwa karibu na TV yetu Abedi TV. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.